Ya changamoto hizo zote mmefaulu, mmebarikiwa, na sasa mko hapa na mko tayari kufundishwa na Yehova Mungu. Yehova anawatendeaje wale ambao wanaonyesha ushikamanifu kwake? Tunaweza kupata hilo jibu katika andiko letu la kwanza. Tusome katika andiko la Zaburi ya 133 na tutasoma mstari wa kwanza hadi wa tatu. Zaburi ya 133 mstari wa kwanza hadi wa tatu. Inasema hivi: tazama jinsi ilivyo vyema na jinsi inavyopendeza ndugu kukaa pamoja kwa umoja. Ni kama mafuta mazuri juu ya kichwa yanayoshuka juu ya ndevu, ndevu za Haruni, yanayoshuka kwenye ukosi wa mavazi yake. Ni kama umande wa Hermoni unaoshuka kwenye milima ya Sayuni. Kwa maana huko Yehova aliamuru baraka iwepo, naam, uzima mpaka wakati usio na kipimo. Tunaona katika mstari wa kwanza kwamba Yehova anawabariki wale wote wanaonyesha ushikamanifu kwake. Tunapokusanyika kwa ajili ya ibada ya Yehova, tunaburudika na tunafurahia baraka nyingi sana. Kwa hiyo, ndugu na dada, ningependa kuwakaribisha ninyi. Karibuni. Karibuni kwenye kusanyiko la Mashahidi wa Yehova lenye kichwa Dumisha Ushikamanifu kwa Yehova. Kwa siku tatu zijazo, tutazungumzia tu kuhusu ushikamanifu. Kwa hiyo bila shaka tungependa kuweka msingi mzuri wa hotuba zote zitakazofuata. Tunahitaji kujibu swali la msingi kabisa. Ushikamanifu ni nini? Ukitafuta hilo neno katika kamusi utapata habari kama hii. Itasema kwamba ushikamanifu linamaanisha kushikamana kwa uimara na jambo au kitu fulani licha ya kushawishiwa kumwacha au kumsaliti. Sasa ni nini ambacho inaweza kumchochea mtu kushikamana na mtu mwingine badala ya kumsaliti au kumwacha? Ni upendo, sivyo? Upendo mshikamanifu. Upendo unatuchochea kushikamana na kitu fulani mpaka mradi au kusudi ambalo tumeweka kuhusiana na hicho kitu litimie. Na kwa kuja hapa leo, kila mmoja wetu ameonyesha ushikamanifu kwa Yehova. Swali lingine, ni nani anayestahili ushikamanifu wetu? Kwa ufupi, tunaweza kusema kwamba Yehova anastahili ushikamanifu wetu pamoja na wale wote wanaoonyesha ushikamanifu kwake. Sasa kwa nini Yehova mwenyewe anastahili ushikamanifu wetu? Tutataja sababu nne. Kuna sababu nyingi, lakini hapa katika hotuba hii tutataja sababu nne. Sababu ya kwanza, Yehova anastahili ushikamanifu wetu kwa sababu yeye ndiye muumba wetu. Unakumbuka hilo andiko la Ufunuo sura ya 4 mstari wa 11. Hilo andiko linasema kwamba Yehova anastahili nguvu na utukufu na heshima kwa sababu yeye ndiye muumba. Na kwa sababu ya mapenzi yake vitu vyote viliumbwa. Kwa hiyo hiyo ni sababu nzuri tunapaswa kushikamana na Yehova. Sababu ya pili, Yehova ana sifa nzuri zisizo na kifani. Bila shaka unaweza kuorodhesha baadhi ya sifa za Yehova. Tena Yehova yeye ni mshikamanifu siku zote na watu wote wanaoonyesha ushikamanifu kwake. Tukumbuke baadhi ya hizo sifa nzuri za Yehova katika Zaburi ya 145. Tafadhali fungua Biblia yako na tusome pamoja katika Zaburi ya 145. Tutasoma mstari wa 8 na wa 9. Na ona sifa kadhaa nzuri za Yehova zinazotajwa hapa. Inasema Yehova ni mwenye neema na mwenye rehema, si mwepesi wa hasira, naye ni mkuu Katika fadhili zenye upendo. Bila shaka tungependa kumkaribia mtu na kuonyesha ushikamanifu kwa mtu wa namna hii, sivyo? Sababu ya tatu, Yehova anastahili ushikamanifu wetu kwa sababu anaonyesha enzi yake kuu kwa njia ya upendo siku zote. Na sababu ya nne, yeye ndiye Mungu wa pekee wa kweli. Na tumesema kwamba Yehova anastahili ushikamanifu wetu, na pia tumesema kwamba watu wote wanaonyesha ushikamanifu kwake wanastahili ushikamanifu wetu. Na wa kwanza katika kuonyesha ushikamanifu kwa Yehova bila shaka ni Yesu Kristo, mwana wake mzaliwa pekee. Kwa nini Yesu anastahili ushikamanifu wetu? Tena tutataja sababu nne. Sababu ya kwanza, baada ya Yehova, Yesu ndiye mtu mwenye nguvu zaidi ulimwenguni pote. Tunajua kwamba Yesu kabla ya kuwaambia wafuasi wake kuenda katika nchi za ulimwengu na kuwafanya wanafunzi, Yesu aliwaambia, mimi nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani pia. Sababu nzuri kwa nini tunapaswa kuonyesha ushikamanifu kwake. Sababu ya pili, Yesu anastahili ushikamanifu wetu kwa sababu yeye ni mfalme wa ufalme wa Yehova. Sababu ya tatu, Yesu ni mshikamanifu kwa wafuasi wake. Unapokumbuka mambo yanayoandikwa kumhusu Yesu katika Injili, unakumbuka sifa zake nzuri na jinsi alivyowatendea wafuasi wake kwa njia ya fadhili siku zote, na tena alionyesha ushikamanifu kwao. Kwa hiyo Yesu anastahili ushikamanifu wetu. Sababu ya nne, hii sababu inapatikana katika andiko la Yohana sura ya 15 mstari wa 13. Acha tusome hilo andiko pamoja. Tunasoma katika Yohana sura ya 15 mstari wa 13, na tutaona hiyo sababu ya nne kwa nini Yesu anastahili ushikamanifu wetu. Yohana sura ya 15 mstari wa 13, hakuna aliye na upendo mkuu kuliko huu, kwamba mtu aitoe nafsi yake kwa ajili ya rafiki zake. Ndiyo, Yesu alitoa uhai wake mkamilifu kwa ajili Yesu. Sababu nzuri kuonyesha ushikamanifu kwake. Sasa katika maandiko mara kadhaa Yesu anaitwa mchungaji mwema. Na akiwa mchungaji, yeye ana kondoo watiwa mafuta. Na hao kondoo watiwa mafuta wanamfuata Yesu mahali popote anapoenda. Tena Yesu ana kondoo wengine. Labda baadhi yetu ni kondoo wengine. Tunatazamia kukaa hapa duniani milele. Wao pia wanamfuata Yesu kwa makini. Pia wanatambua kwamba Yesu na Yehova wanatumia baadhi ya watiwa mafuta kuongoza katika tengenezo lake. Kwa hiyo wanaonyesha ushikamanifu kwa Yehova kwa kuonyesha ushikamanifu kwa wale wote ambao Yehova ameweka rasmi kuongoza katika tengenezo. Tunajua kwamba washiriki wa baraza linaloongoza na wazee wa makutaniko yetu si wakamilifu, ni watenda dhambi kama mimi na wewe, sivyo? Lakini tunachagua kuwatetea kwa ushikamanifu na hatusemi mambo yasiyofaa dhidi yao, kwa sababu tunajua Yehova amewachagua na wao wana Roho yake Takatifu. Tukiwa na mtazamo kama huo, mtazamo wetu utakuwa tofauti kabisa na mtazamo wa adui yetu Shetani Ibilisi. Tunakumbuka kwamba katika maandiko Shetani anaitwa mshtaki wa ndugu zetu. Yaani Shetani anakazia tu kasoro za watu, lakini namna gani sisi tunawathamini ndugu zetu wa kiroho? Wanaostahili ushikamanifu wetu ni Yehova, Yesu, watiwa mafuta na wale ambao Yehova anatumia katika tengenezo lake. Lakini kuhusiana na ushikamanifu, Kuna mambo mawili ambayo yanaweza kuwa mitego kwetu. Mtego wa kwanza, ushikamanifu usiofaa. Na mtego wa pili, ushikamanifu uliogawanyika. Acha tuzungumzie hayo mambo mawili kwa sababu tunataka kuepuka ushikamanifu usiofaa au ushikamanifu uliogawanyika. Ni kweli kwamba tunaweza kuwa mshikamanifu kwa watu wengine. Tumetaja Yehova, tumetaja Yesu, lakini tunaweza kuwa washikamanifu kwa watu wengine. Jambo ambalo hatupaswi kufanya ni kutanguliza ushikamanifu kwa watu wengine mbele ya ushikamanifu kwa Yehova. Yesu alitambua kwamba jambo kama hilo linaweza kutokea. Tutoe mfano. Tunapaswa kuwaheshimu wazazi wetu, sivyo? Tunapaswa kuonyesha ushikamanifu kwa wazazi, sawa? Hata wanapozeeka, tunapaswa kuwaheshimu na labda watahitaji msaada, na sisi tukiwa watoto wao tunapaswa kutoa msaada huo. Lakini hatupaswi kutanguliza ushikamanifu kwa familia mbele ya ushikamanifu wetu kwa Yesu na Yehova. Yesu mwenyewe alitaja hili jambo. Tusome katika Mathayo sura ya 10 mstari wa 37. Mathayo sura ya 10 mstari wa 37. Tunasoma hili andiko ili tutambue kwamba kuna mtego pale, kwamba tukijaribu kutanguliza ushikamanifu kwa watu wengine mbele ya Yehova, tutapatwa na mtego. Mathayo sura ya 10 mstari wa 37, Yesu anasema, anayempenda baba au mama kuliko mimi hanistahili, naye anayempenda mwana au binti kuliko mimi hanistahili. Ni wazi kwamba Yesu alielewa kwamba ushikamanifu wetu unaweza kujaribiwa. Tuseme katika familia yako ni wewe tu ambaye ni shahidi wa Yehova, na baadaye washiriki wengine wa familia yako wanaanza kupinga jitihada zako kumtumikia Yehova. Utafanya nini katika hali kama hiyo? Lazima mtu anayempenda Yesu kuwa mshikamanifu kwake. Au fikiria hali nyingine. Tuseme kwamba washiriki wote wa familia yako ni mashahidi wa Yehova. Sawa. Lakini siku moja unapata habari kwamba mshiriki mmoja wa familia ametengwa na ushirika. Je, utaunga mkono mpango wa Yehova ambaye anataka kutaniko lake liwe safi? Au utafanya hilo kosa ambalo Adamu alifanya? Alipopata habari kwamba mke wake alifanya dhambi nzito, alifanya nini? Alihitaji kuchagua. Angeweza kumuunga mkono mke wake au angeweza kuonyesha ushikamanifu kwa muumba wake. Na tunajua Adamu alifanya nini. Ushikamanifu wa wanafunzi wetu unaweza kujaribiwa pia. Tuseme wanafunzi wetu wako katika dini fulani, tunaanzisha funzo la Biblia, wanasoma nasi, wanapata ukweli wa Biblia. Wanahitaji kuchagua. Wataonyesha ushikamanifu kwa Yehova na kuunga mkono tengenezo lake, au watabaki katika dini yake. Jaribu kweli. Kwa hiyo ushikamanifu usiofaa ni mtego ambao tunapaswa kuepuka. Lakini namna gani ushikamanifu uliogawanyika? Tuzungumzie hilo jambo kidogo. Yehova anataka tujitoe kwake kikamili. Hatuwezi kuwa washikamanifu kwa Yehova na kuwa washikamanifu kwa miungu mingine. Haiwezekani. Lakini katika nyakati za Biblia, Waisraeli walijaribu kufanya hivyo. Yehova alikuwa na maoni gani kuhusu hilo? Tupate jibu. Tafadhali fungua Biblia yako na tusome pamoja katika kitabu cha kwanza cha Wafalme. Kitabu cha kwanza cha Wafalme. Na tutasoma katika mstari wa 18, mstari wa 21. Kitabu cha kwanza cha Wafalme, Sura ya 18, tutasoma ule mstari wa 21. Kisha Eliya akawakaribia watu wote na kusema, mtayumbayumba juu ya maoni mawili tofauti mpaka wakati gani? Ikiwa Yehova ndiye Mungu wa kweli, mfuateni yeye. Lakini ikiwa ni Baali, mfuateni yeye. Na watu hawakumjibu neno lolote. Kwa hiyo Waisraeli hawangeweza kumtumikia Yehova na wakati ule ule kumtumikia Baali. Yesu alitumia hiyo kanuni katika Mathayo sura ya 6 mstari wa 24. Hilo andiko linaonyesha kwamba mtu anaweza kuona utajiri kuwa Mungu wake. Lakini pia katika mstari huo Yesu alisema kwamba mtu hawezi kuwatumikia mabwana wawili. Anahitaji kuchagua moja halafu kuonyesha ushikamanifu kwake. Hatuwezi kutumikia Mungu na utajiri au Mungu mwingine wowote. Ingawa Waisraeli waliambiwa moja kwa moja kwamba